Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aka Bibi alizaliwa tarehe 21 Oktoba 1949 katika jiji la Tel Aviv na kukulia Jerusalem nchini humo kabla ya kwenda kuishi Philadelphia nchini Marekani. Mwanasiasa huyu ambaye amekuwa akihudumu kwenye wadhifa huo tangu mwaka 2022 ni mtoto wa pili kuzaliwa kati ya watoto watatu kwa mama yake Zila Seger na baba yake Benzion Netanyahu. Anatumia mkono wa kushoto, yani left-handed, katika kuandika na mguu wa kushoto left-footed kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Anayemudu vyema lugha ya Kiingereza. Amekulia na kupata elimu yake ya msingi katika mji wa Jerusalem. Hata hivyo, Benjamin Netanyahu amewahi kuhudumu kwenye wadhifa huo wa uwaziri mkuu kwa nyakati tofauti, akianzia mwaka 1996 hadi mwaka 1999 na akarejea tena mwaka 2009 hadi mwaka 2021. Ni kiongozi wa chama cha Likud. Na katika historia ya Israel, Benjamin Netanyahu ndiye mwanasiasa pekee aliyehudumu kwa muda mrefu wa zaidi ya miaka 16 kwenye wadhifa huo wa uwaziri mkuu. Pia ni mwanasiasa wa kwanza kushika wadhifa wa uwaziri mkuu aliyezaliwa ndani ya mipaka ya taifa la Israel baada ya kuundwa kwake mwaka 1948. Akiwa na umri wa miaka 18, baada ya kuhitimu elimu ya juu ya sekondari nchini Marekani mwaka 1967, Benjamin Netanyahu alirejea Israel na kujiunga na jeshi la nchi hiyo, ambapo baada ya mafunzo alihudumu kwa miaka 5 kwenye kikosi maalumu cha makomando wa Sayeret Matkal na hivyo kushiriki kwenye misheni kadhaa hadi alipofikia cheo cha captain alipoacha jeshi kwa heshima. Alishiriki kwenye operesheni kadhaa za kijeshi kama vile vita vya Israel dhidi ya Misri, Jordan na kundi la Wapalestina la Palestine Liberation Organization PLO na washirika wao kati ya mwaka 1967 na 1970 maarufu kama War of Attrition. Mwezi Machi 1968 pia alishiriki katika mapigano ya Karameh ambapo jeshi la Israel IDF lilivamia nchi ya Jordan ili kumkamata kiongozi wa PLO Yasser Arafat. Benjamin Netanyahu alijeruhiwa mara kadhaa kwenye uwanja wa mapigano. Mwaka 1968 alihusika kwenye misheni ya Israel kuivamia nchi ya Lebanon, na mwezi Mei mwaka 1972 alishiriki kwenye misheni ya kuokoa mateka wa ndege ya Sabena 571 ambapo alijeruhiwa kwenye bega. Mwaka huo huo wa 1972 aliondolewa kutoka shughuli za kijeshi za kila siku na badala yake aliwekwa kwenye kanzidata ya askari wa akiba wa kikosi cha Sayeret Matkal. Baada ya kutoka jeshini, alikwenda nchini Marekani na kujiunga na chuo cha Massachusetts Institute of Technology MIT, na wakati huo huo alikuwa akisoma baadhi ya kozi katika chuo kikuu cha Harvard. Lakini alirejea tena Israel mwaka 1973 ili kupigana kwenye vita vya Yom Kippur, na baada ya vita hivyo alikwenda tena Marekani akiwa anajiita Benny Nitai na kuendelea na masomo ya shahada ya architecture na kisha shahada ya uzamili katika chuo cha MIT Sloan School Management mwaka 1976. Aidha, mwaka 1976 Benjamin Netanyahu alipata pigo la kumpoteza kaka yake Yonathan Netanyahu aliyehudumu kwenye kikosi maalum cha makomando wa Sayeret Matkal ambaye aliuawa kwenye uwanja wa ndege wa Entebbe nchini Uganda walipokwenda kuwaokoa raia wa Israel waliotekwa angani kwenye ndege na kuelekezwa Uganda, wakati huo ikitawaliwa na Idi Amin Dada. Mwaka 1984 hadi mwaka 1988 Netanyahu aliteuliwa kuwa balozi wa kudumu wa Israel katika Umoja wa Mataifa. Alipata umaarufu pale alipochaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama cha Likud mwaka 1993 na kuongoza kambi ya upinzani. Kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 1996, Netanyahu alimdondosha mpinzani wake Shimon Peres na akawa waziri mkuu wa kwanza wa Israel kuchaguliwa moja kwa moja Kwa wingi wa kura. Hata hivyo, kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 1999, Netanyahu na chama chake cha Likud walishindwa vibaya na chama cha Ehud Barak One Israel Alliance. Kwa kushindwa huko, Netanyahu alitangaza kupumzika kujihusisha na siasa na kuingia kwenye sekta binafsi. Netanyahu baadaye alirejea kwenye siasa ambapo Waziri Mkuu Ariel Sharon alimteua kuwa waziri wa mambo ya nchi za nje na baadaye waziri wa fedha. Disemba 2005, Netanyahu alirejea kukiongoza chama cha Likud baada ya Ariel Sharon kujiuzuru na kuunda chama kipya cha Kadima. Alikuwa kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni kutoka mwaka 2006 hadi 2009, na katika uchaguzi wa mwaka 2009 Netanyahu aliunda serikali ya muungano na vyama vya mrengo wa kulia na hivyo kuapishwa kuwa waziri mkuu kwa mara ya pili. Netanyahu aliendelea kukiongoza chama chake cha Likud na kupata ushindi kwenye chaguzi za mwaka 2013 na 2015. Katika kipindi kigumu cha msukosuko wa kisiasa, bunge la Israel Knesset liliingia kwenye chaguzi nne mfululizo chini ya muda wa kawaida wa miaka 4 kutokana na vyama kushindwa kupata wingi wa wabunge wanaotakiwa kuunda serikali. Chaguzi hizo zilifanyika Aprili 2019, Septemba 2019, Machi 2020, Machi 2021 na Novemba 2022. Katika chaguzi tatu za mwanzo kati ya 2019 na 2020 ambazo hazikufanikisha kuundwa kwa serikali moja kwa moja, yalifikiwa makubaliano ya kuunda serikali kwa kupokezana kati ya Netanyahu na mpinzani wake mkuu Benny Gantz aliyeongoza muungano wa vyama vya bluu na nyeupe. Hata hivyo, muungano huo ulisambaratika Disemba 2020 kabla ya kukamilika kwa mzunguko wa kupokezana uongozi baina ya washirika hao, na hivyo uchaguzi mpya ukaitishwa Machi 2021. Mwezi Juni 2021, mwanasiasa Naftali Bennett alifanikiwa kuwa waziri mkuu na kuunda serikali akishirikiana na Yair Lapid, na hivyo kumfanya Benjamin Netanyahu kukaa pembeni na kuwa kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni kwa mara ya tatu. Netanyahu alirejea tena kushika wadhifa wa uwaziri mkuu wa Israel baada ya uchaguzi wa 2022 alipokubaliana kuunda umoja na vyama vya mrengo wa kulia ilikuwa na viti vingi bungeni vinavyomwezesha kuunda serikali. Tarehe 7 Oktoba 2023, Israeli ilivamiwa na wanamgambo wa kundi la Hamas ambao waliwaua watu wapatao 1200 na kuwateka wengine 250, hali iliyozua vita baina ya Israeli na Hamas ambayo imesababisha vifo vya zaidi ya watu 34,000 katika eneo la Gaza. Kwa kushindwa kwa serikali ya Israeli kung'amua mapema shambulio hilo la Hamas, Netanyahu anakosolewa vikali na wapinzani wake ambao wanaliita tukio hilo ni la kushindwa pakubwa kwa mfumo wa usalama wa nchi hiyo katika kipindi cha miaka 50. Aidha, Netanyahu analaumiwa kwa kujihusisha na mauaji ya halaiki katika eneo la Gaza baada ya makaburi ya watu kuzikwa kwa pamoja kugundulika katika eneo hilo. Imeandaliwa na Paul Christian Kagenzi na kusanifiwa na Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa habari za uhakika usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kucomment.